Haleluya!
Hallelujah.
Lile dogo la kushinda 100 yenyewe watetemeka kutolea Mungu,
The little defeats 100 shillings you're panicking to give unto God.
tena wataka maelfu.
Then you want thousands to come unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
100 yenyewe kusema hii sadaka hii, wasema zinaenda wapi?
Only 100 shillings to say this alms, you question, where does it go?
Tena wataka Mungu akuweke mamlaka ya maelfu, utapata.
Again, you want God to set you in the authority having millions.
Amen.
Hallelujah.
Watamani maelfu uwe nayo, ikiwa 100 watetemeka hiyo 100 hiyo,
You desire millions or thousands to have them. If 100 shillings, you're panicking.
mpaka Mungu akuone
Till God sees you.
mwaminifu na hii kidogo
Faithful with this little here.
kutoka ndani ya moyo wako.
From down your heart.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo neno lina undani mwingi sana, si kwa ajili ya vitu vya duniani tu, hata kwa mambo ya rohoni.
So it's so deep, the topic. Not only for the secular items, even in the spiritual matters.
Wataka kiroho chako kikue, nguvu za Mungu zijazwe,
You want your spirituality to grow, the powers of God to be filled in you.
uwe mwaminifu pala Mungu kutunza.
Be faithful in that of God, keeping it.
Kornelio akawa mwaminifu,
Cornelius was faithful.
amejua kuomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
He knew praying to God and giving people alms.
Kinasema akafanya hivyo daima,
The Bible says he did that endlessly.
mwaminifu daima.
Faithful perpetually.
Mungu akasema ehe, mtu ambaye amekuwa mwaminifu ametunza haya mawili, amejua neno kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu, amehakikishiwa hii ni kweli.
God said, now, one who has been faithful, keeping these two matters, he knew giving people alms and praying to God. He was made to prove this truth.
Kinasema aliifanya daima.
It says he did perpetually.
Mungu akajua sasa huyu kamuongezea mengine ya Mungu pia nayo atayatunza nayo.
God knew, should I add him more that is mine? He'll also keep the same.
Ndio akaambiwa tuma mtu Yafa, kuna atakuja kukuambia lingine la kufanya, maana ameonyesha uaminifu kwanza kwa yema.
Then he was told, send one to Joppa. He'll come and tell you something else to do. Because he showed faithfulness in the two.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaona muujiza wa malaika akaja kwake.
Then he saw a miracle, an angel coming unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro akasema mimi siwezi kwenda kwa mtu kama huyo.
Peter said, I can't go to such a person.
Mtu huyo ni mbaya sana.
This is a very evil person here.
Akaambiwa hapana, huyo mtu huyo, haleluya,
He was told no. Hallelujah.
ni mchafu.
He's defiled.
Akamwambia huyo ni chombo changu kiteule
He was told, this is an elect vessel of me
na ameona maono, kwa hivyo usimuite mchafu.
in their sin vision. So don't call him unclean.
Haleluya.
Hallelujah.
Enda, maana mimi nimekutuma.
Go because I've commanded you to go.
Petro akasema ni basi nitaenda.
Peter said, it's okay, I'll go.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe watamani miujiza ije kwako na huna uaminifu.
You too, you desire a miracle to come unto you, and you're not faithful.
Wataka uone malaika wakujie wakubariki na huna uaminifu.
You want to see the angels to come unto you and bless you, and you're not faithful.
Umejua mangapi ya Mungu? Mengi.
How much of God do you know? A lot.
Unaweza chukia, unaweza kasirika,
You can hate, you can lose your mind,
unaweza kula cha mwingine,
you can eat somebody's item,
unaweza kula visivyo haki,
and you can eat what's not right for you to eat,
tena hata huna hukumu ya Mungu.
and you don't have the mercy of God in you.
Asha.
What is it?
Tena wataka makubwa yaje huko.
You still wait for much great things to come.
Basi utaishi mtu wa kudoya doya hivyo, doya doya hivyo,
So you live begging and begging that way.
utawekwa kwa mamlaka ya makubwa.
You'll never be said to authorities.
Na Mungu ametuitia mema.
And God has called us for good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kila neno Roho analoamuru
So every word the Spirit commands,
ukilikaa na kulitafakari lina kusudi lake.
should you sit and meditate,
Lina kusudi yake.
it has a purpose in you.